الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqh na bado tupo katika sala ya maiti, na leo tutazungumza kuhusu as-salatu ala al-ghaib, sala ya asiyekuwepo, yani sala ya maiti unamsalia lakini anakuwa hayupo pale. Ndugu zangu Waislamu, la mani' min as-salati ala al-mayyit al-ghaib, hakuna kikwazo chochote kumsalia maiti ambaye hayupo, alladhi lam yusalla alayhi, ambaye hakusaliwa, kwa kauli yenye kutegemewa. Ni sawa qad tufiya fi nafsi albalad, ni sawa amefariki katika mji ule ule, allati anta fiha, ambao upo katika mji huo, au fi baladin au fi biladin ukhra, au katika mji mwingine. Wakadha, na vile vile sawa fi nafsi al-yawm, ikawa ni siku ile ile mkamsalia, au baada muddatin min az-zaman, au baada kitambo kidogo hivi. Ndugu zangu Waislamu, dalili ya hayo ni kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam salla ala Najashi, amemsalia huyu mfalme Najashi salata almayiti, sala maiti, baadama naahu nnas fi lyawm, baada kufariki katika siku ambayo aliyupo katika mji wake. Fakharaja bihim ila almusalla fasaffahum wakabbara arba takbirat. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposikia habari ya kifo cha huyu An-Najashi, basi akatoka kuelekea katika sehemu ya kusali, akapanga safu masahaba na kuleta takbira nne. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, utaona kwamba sala hii japo kwamba maiti hayupo katika mji wako kama tulivyosema, au yupo katika mji wako lakini si katika maeneo ulipo wewe, au katika mji mwingine. Kwa ufupi ni kwamba maiti hayupo, hupo naye karibu. Sala hii imethibiti na inasahi kabisa kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofariki huyu mfalme An-Najashi, na yasemekana kwamba kabla ya kufariki alislimu na kuingia katika dini ya Kiislamu. Kwa hivyo alipopata habari ya kifo chake, basi akamsalia salat al-ghaib. Wallahu a'lamu wa ahkam.